Changamoto ni kwamba Allah asema waman aradha an dhikri fa inna lahu maishata dhanka.
Allahu Akbar.
Allah asema ukimpa kisogo katika maisha yako na yeye pia atakupa kisogo.
Alhamdulillah. Rahman Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Al Ihsaan TV, niko hapa mimi ndugu yako Saleh Muhammad Omar katika kipindi chetu cha Faidika Mtaani, na leo twaingia katika mtaa wa Kisauni, maeneo ya Magodoroni, kuja kuwauliza ndugu zetu masala kutokamana na Qur'ani. Mtu atusomee Qur'ani, ungana nasi ili uweze kufaidika kwa njia moja au nyingine. Tafadhali. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi ni ndugu yenu Saleh Muhammad Omar, tukiwa katika kipindi chetu cha Faidika Mtaani na chaneli yetu pendwa ya Al Ihsaan TV. Karibuni. Na leo tuko katika maeneo ya Kisauni, kwenye mtaa wa Magodoroni. Hapa mara nyingi sana pamezoeleka kwamba ni sehemu kuendelezwa uchafu tu na watu walioko hapa ni wachafu, lakini leo nataka nikuonyeshe kitu tofauti ambacho kwamba wewe hujikijui. Hapa tuna vijana wa Kiislamu wanaokaa kwa heshima na nidhamu, na ndani ya vifua vyao wamebeba kitabu cha Mola Subhanahu wa Ta'ala, Al-Qur'anul Karim. Ndugu yetu kwanza atajitambulisha yeye ni nani, alafu kisha tusome Qur'an. Waitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Said Omar Jilo.
Mashaallah. Said Omar Jilo, umesoma madrasa bro?
Mashallah, nasoma.
Wajua Qur'ani?
Alhamdulillah.
Waweza kusomea sura yoyote katika Qur'ani?
Bismillah.
Waweza eh?
Naweza.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha jaa nasrullahi wal-fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiru innahu kana tawwaba.
Mabruk alaika Sheikh. Nani umesema jina lako?
Said Omar Jilo.
Said Omar. Said Omar, wallahi tena mwanzo umesoma sura muhimu, sura kubwa, sura ambayo kwamba ina maana mazito sana. Na
Inapokuja nusra mwenye idha jaa nasrullahi wal fath, inapokuja nusra Mwenyezi Mungu, ra'aita an-nasa, na utaona watu yadkhuluna fi dinillahi afwaja, naingia dini ya Mwenyezi Mungu makundi makundi. Fasabi, basi takasa, bihamdi rabbika, kwa Mola wako, innao, hakika yake yeye, kana tawaba, yakubali toba.
shukran sana Sheikh Said, shukran sana Sheikh Said. Sheikh Said, angalia hichi kipindi chaendeshwa na Al Ihsaan TV, lakini kuna watu ambao kwamba walituona tukifanya hichi kipindi mwaka jana na mwaka juzi, wakatukusudia zipeni kidogo vijipeni ambao itakuwa ni soda ama ni tende ya kufungulia mwadhini kwa yule ambaye kwamba atatujibu swali lake. Na mimi nina kijishilingi 100 hichi, ndugu yangu, hii ni kwa ajili ya kusoma Qur'an. Utamwombea Mungu yule mwenyewe ambaye kwamba ameikusudia hii kwa ajili ya Qur'an, thawabu zimfikie ndugu yangu. Kuna lolote unataka kuambia Waislamu wenzako?
Inshallah, inshallah. Watu wasome Qur'ani na wajue tafsiri yake. Si usome kitu afu ujue tafsiri.
Shukran. Shukran, shukran, barakallahu fik. Mungu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Al Ihsaan TV, bado tuko katika maeneo ya Magodoroni, mtaa wa Kisauni. Tumekutana na ndugu zetu ambao wakusanyika hapa masaa 24 katika eneo hili la Magodoroni, na tunaye ndugu yetu mwingine hapa. Tuko katika kipindi cha Faidika Mtaani. Faidika Mtaani. Ndugu yetu atajitambulisha jina lake, alafu kisha atusomee ma tayassara min alquran. Ndugu yangu waitwa nani?
Yusuf.
Yusuf. Yusuf kutoka wapi? Hapa Mombasa?
Hapa hapa Mlaleo Magodoroni.
Nyumbani ni hapa eh? Yusuf, umesoma madrasa?
Kidogo tu.
Kidogo. Wajua kitu katika Quran?
Unajua kitu kidogo.
Waweza kutusomea na sisi sura moja?
Naweza soma lakini sitaimaliza kwa ajili ya pumzi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amma yatasaalun anin naba'il azim walladhi hum fihi mukhtalifun. Kalla sayalamun thumma kalla sayalamun. Alam naj'alil arda mihada wal jibala autada wa khalaqnakum azwaja wa ja'alna nawmakum subata wa ja'alna layla libasa wa ja'alna nahara ma'asha wa banayna fawqakum sab'an shidada wa ja'alna sirajan wahaja wa anzalna minal musirati ma'an thaljaja linukhrija bihi habban wa nabata wa jannatin alfafa liyurau a'malahum fama inna yawma faslu kana miqata yawma fatatu afwaja wa futiyati as-samaa fakanat abwaba wa suyirat al-jibalu fakanat abwaba.
Inna yawma al-fasli kana miqat. Yawma yunfakhu fi as-suri fatatuna afwaja. Shukran, shukran Yusuf.
Ala, shukran.
Shukran, shukran. Mashallah bwana, angalia. Mwanzo umesoma sura kubwa na sura ni ndefu. Lao tutakuacha uimalize itakula dakika nyingi.
Na
Lakini hii yaonesha kwamba Qur'ani bado iko katika kifua chako.
iko.
Basi hujui kwamba Ukisoma harufu moja wapata thawabu 10 Yusuf.
Najua.
Yatakana kila siku tuisome Qur'ani bana. Tukirudi kwenye Qur'an, eh?
Inshallah silali bila kusoma. Silali bila kusoma Qur'an.
Basi inshallah taala Mwenyezi Mungu ataturudisha katika Qur'ani. Yusuf, na zawadi mimi nimepewa na Waislamu nimpatie yule yoyote ambaye kwamba atasoma Qur'ani katika hichi kipindi.
Inshallah, amin ya rabbil alamin, amin. Naam, naam. Naam.
Na mimi naomba uipokee, pamoja na kuwa ni ndogo sana, ni shilingi 100 tu.
Naam. Naam.
Na vile uwezo wetu hauko vizuri, lakini wallahi wafaa upate elfu ama maelfu kwa kule kusoma Qur'ani na mazingira yetu yalivyo, na kwamba bado Qur'ani iko katika kifua chako.
Allah.
Mwenyezi Mungu akubariki.
Naam. Riziki man tasha bi hisab.
Barakallahu fika Yusuf.
Shukran.
Muombe Mungu mwenyewe aliyetoa hiyo pesa bana. Mwenyezi Mungu ambarikie mwenyewe eh?
Amin ya rabbil alamin. Mungu amjaze, amin ya rabbil alamin.
Ya Rabbal Alamin. Shukran. Barakallahu fikum. Tuko pamoja bado, tuko katika eneo la Magodoroni. Tuwatafuta wale watu waliobeba Qur'ani katika vifua vyao, pamoja na kuwa wameteleza, lakini bado wanaye Mungu katika vifua vyao. Ongozana na mimi utafaidika. Kwambia leo tuko katika eneo la Magodoroni na sasa hivi tumekutana na ndugu yetu mwingine ataka kutupa kitu katika Qur'ani. Tufaidike pamoja. Waitwa nani ndugu yangu?
Kwa majina naitwa Juma Abbas Shafi.
Waitwa?
Juma Abbas Shafi.
Umesoma madrasa ndugu yangu Juma?
Nimesoma kidogo.
Waweza kutusomea na sisi kitu katika Qur'ani?
Pia ndio naweza.
Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbik fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana tawwaba.
Fasabbih. Msomee na mimi suratul Fatiha Juma.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Shukran sana J. J, ni changamoto gani ambazo kwamba wazipata mpaka zikawa zimetuweka mbali na Qur'ani, wakati twajua kusoma Qur'ani, tumesoma kutoka udogoni, kwa nini hatusomi sasa hivi Qur'ani?
Changamoto
Mbona hatusomi Qur'ani?
ndio tusome Qur'an kulingana na changamoto zile tunazipata, ni changamoto za kujitakia wenyewe, lakini tutaomba Mwenyezi Mungu atuondoshee pia sisi, sio kupenda kwetu, atuondoshee na sisi pia.
Ya Rabbal Alamin. Ya Rabb. Inshallah. Inshallah. Mwenyezi Mungu atatuwezesha sote. Mwenyezi Mungu aijaze nuru ya Qur'an katika kifua chako.
Sawa. Inshallah, inshallah.
J, na zawadi hii nimepewa na Muislamu, nimpatie yoyote ambaye kwamba atasoma Qur'an.
Yes.
Ni zawadi ndogo, ni shilingi 100, lakini kwa Mwenyezi Mungu hakuna kidogo, sio? Kwa Mwenyezi Mungu kila kitu ni kikubwa. Zile thawabu ambazo kwamba wewe umezipata za Qur'an, na yeye huyo aliyetoa iwe ni sababu na yeye ya kuzipata thawabu hizo. Pokea hii amana ndugu yangu. Shukran, barakallahu fika Jay. Asante, tuko pamoja. Bado tuko katika eneo la Magodoroni. Hapa hujaa watu wengi sana, na wengi katika akili zetu twajua wanaoketi hapa ni watu wachafu walioepukana na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wata nikuoneshe kitu ambacho kwamba hujawahi kukijua. Pana watu wamebeba Qur'ani katika vifua vyao, wako hapa na leo utawaona. Shukran.
Lakini aliyakuwa tunrudi kwake, aliyakuwa tunridhika. Allah sema njoo kwangu, aliyakuwa wewe unridhika. Irji ila rabbikum radhiyatan mardhiya
La rabbiki radhiyatan mardhiya
fadkhuli fi ibadi
wadkhuli jannah.
wadkhuli aljanna.
Shukran sana Sheikh Saidi, mimi nimefurahi.
Usende kwa ibada kwa kuambiwa, nenda kwa ibada aliyakuwa umeridhia.
Asante sana Sheikh Said, mimi nimefurahi na wallahi umekuwa darsa na kuna watu wengi watafaidika kupitia hichi kipisi chako ambacho kwamba kitatembea hewani.
Naam, inshallah.
Hii ni Qur'ani na kuna watu wameizawadia Qur'ani. Kuna mtu ambaye kwamba amenipa haya mapeni ili niyatoe kwa yule ambaye kwamba atasoma Qur'ani. Na kawaida mtu pewa 100 anayesoma Qur'ani, lakini umesoma sura mbili, umesoma Alam Nashrah na umesoma na Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Mwenyezi Mungu akuhifadhi, atubadilishe sote, aturegeshe kwake maregeleo mazuri, na hiyo itakuwa ni mwanzo huu wa kutengea na kurudi katika Qur'ani sote inshallah. Tusemeni inshallah jamaa. Inshallah. Sheikh Said, brother, Mwenyezi Mungu, ya Rab, ya Allah, ya Allah,
Allah inshallah tujalie tusiwe miongoni mwa kuadhibiwa na Abu Lahab. Allah tujalie tusiwe miongoni wale ambao kwamba wataadhibiwa na Abu Lahab.
ya Rab. Shukran brother, barakallahu fik.
Allah ameangamiza Abu Lahab na mikono miwili. Tabbat yada Abi Lahab wa tabba. Hakika yangu mimi nimemwangamiza Abu Lahab kwa mikono yake yote miwili.
Shukran Sheikh Said. Sheikh Said, amana hii kwanza itukue.
Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imraatuhu hammalatal hatab.
Sheikh Said, hii amana ya wenyewe, yani teketeza mikono. Ichukue hii amana kwanza. Hii ni amana ya wenyewe, nataka waione kwamba imetoka. Hii hapa.
Brother, mimi waga nikisoma Qur'an waga naomba neema kutoka kwa Allah, lakini brother, maadamu uninyoshea siwezi kataa.
Mwenyezi Mungu atupe sote. Hii si kwa ajili, si malipo hii. Huyu naye atoa sadaka ili hizo thawabu ambazo wewe umezipata na yeye azipate.
Na Allah sema riziki ya mja itakuja kupitia kwa mja, lakini na mimi ningependa yule mja atakayekuja kwangu awe mja mwema.
Barakallahu fik. Mwenyezi Mungu atujalie sote tutakuwa wema.
Allah wetu sote, amin inshallah.
Ya Rab. Asante sana Sheikh Said.
Shukran
Barakallahu fik. Umekuwa mafunzo kwa aliyekusikiliza na atakayekutazama katika channel ya Al Ihsaan TV. Tufuatilie, utaipata inshallah taala. Shukran brother.
biidhnillahi taala. Takbir, takbir.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Al Ihsaan TV, bado tuko katika maeneo ya Magodoroni na sasa hivi tukutana na ndugu yetu ambaye tunataka tupatie kitu katika Qur'ani. Na inshallah taala kuwa makini, ongozana na sisi utafaidika. Hichi ni kipindi chako cha Faida Mtaani ama Faidika Mtaani. Bismillah, ndugu yangu waitwa nani?
Naitwa Hamisi Suleiman Mwalimu.
Hamisi Suleiman Mwalimu. Umesoma madrasa ndugu yangu?
Nasoma madrasa kwa Ustadhi Mudiru Said Alifundi hapo kwake.
Ha, ndio umesoma kwake eh? Mashaallah. Waijua Qur'ani?
Nayo kidogo kwenye kifua hapa hivi.
Iko kitu katika Qur'ani waweza kutusomea ili watazamaji wapate kufaidika?
Ipo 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 tena ipo, ndio.
Hichi kipindi chaitwa Faidika Mtaani. Yaani mtu akitizama hii atafaidika yeye na wewe umefaidika. Kwanza umesoma Qur'ani, kisha naye akitizama atafaidika.
Na Allah pia naye anapokea inshallah.
Kwa hivyo na Mwenyezi Mungu atapokea, atatupatia thawabu. Bismillah Said, hebu tusome na sisi kitu chochote katika Qur'ani.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala naum. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Man dhal ladhi yashfa'u indahu illa biidhni. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Wala yuhituna bi shay'in min ilmi illa bima sha'a. Wa wasi'a kursiyyu samawati wal ardi wala yaudu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim.
Oh, wala aliyul azim. Said, mashallah, wewe ndio utatufungia kipindi na hii Ayatul Kursi. Na mashallah bwana, umefaulu katika kuisoma kwako. Sheikh Said, waisoma hii kila siku?
Kila asubuhi nikitoka mimi ni kondakta wa matatu, lakini kila asubuhi nikitoka hiyo ndio ya kwanza hiyo, ndio nikanyage mlango ile. Naambia Mwenyezi Mungu nitangulie mbele, mimi peke yangu siwezi bila wewe.
Waweza
Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Waweza kunisomea na mimi Suratul Fatiha?
Haya, a'udhu billahi minashaitani rajim.
Hebu nisomee.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kutayari. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amina.
Shukran sana Sheikh Said. Sheikh Said, sisi tumefurahi kwamba umeshirikiana na sisi katika kutoa faida kwenye chaneli yetu ya Al Ihsaan TV, kuwasambazia Waislamu wapate kufaidika. Sisi tumefaidika na hii ni Al Ihsaan TV.
Al-Misai
Hebu ita Al Ihsaan TV.
Ihsan, Al Ihsaan TV.
Ndio chaneli yetu pendwa hii.
Ndio,
Na ninayo sadaka kidogo ambayo kwamba nimepewa na marafiki zangu.
ndio,
Nimpatie yote yule ambaye kwamba atasoma Qur'an. Si kubwa, ni shilingi 100 tu, lakini nina uhakika mbele ya Mwenyezi Mungu itakuwa na uzito mkubwa sana.
ndio, ndio.
Hii kidogo tu Sheikh Said.
Shukrani,
Tumuombe Mungu mwenyewe mwenye ametoa hii pesa eh?
kubali.
Mwenyezi Mungu aibariki na tupatie nyingi zaidi tupate kuwaletea inshallah taala. Shukran sana ndugu zangu bana, nimefurahi sana mumenipokea vizuri na mumetoa faida leo. Watu wamefaidika na watu wa Magodoroni. Channel Al Ihsaan leo imerekodi wanaume kutoka
Usiwadharau ati magodoroni tukiwa hapa.
Kisauni godoro, Kisauni kigodoro, watu usione ati ni wateja. Wateja pia wameomba Mungu, ni mambo ya maunga tu ndio ameturudisha nyuma, lakini Mwenyezi Mungu
Mwenyezi Mungu atatuokoa. Mwenyezi Mungu atatuokoa. Mwenyezi Mungu atatuokoa sote, aturudishe katika njia. Tumemaliza kipindi chetu. Umekuwa nami Saleh Muhammad Omar katika kipindi chetu cha Faidika Mtaani na chaneli yetu pendwa ya Al Ihsaan TV. Usikose kutufuatilia ili tufaidike pamoja, mkono kwa mkono mpaka peponi. Shukran.
Ramadan, Ramadan, Ramadan Kareem,